Dodoma Jiji ukiongozwa na kocha Mecky Maxime akiambatana pia na nahodha Augustino Nsata. Karibu kocha.
Asante. Asante, kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu. Nafikiri tumerudi salama Dodoma na tumepata kama siku mbili tatu za kujiweka sawa kimwili, na wachezaji ambao tuko nao wako vizuri, ambao wale walipata majeruhi nafikiri wanaendelea vizuri na matibabu. Kwa hiyo nafikiri tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Tanzania Prisons.
Captain.
Asante. Tunapenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo hii tuko salama na tumeendelea na maandalizi yetu kuelekea mchezo wetu unaofuata dhidi ya Prison. Sisi kama wachezaji tuko vizuri, tumejiandaa vizuri na tunajua tutakuwa tuna mchezo mgumu hapo kesho, lakini tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri ili tuweze kukaa kwenye nafasi nzuri. Pia tunawaomba pia mashabiki zetu wajitokeze kesho kwa wingi, waje watusapoti kwa sababu tulipotoka wenyewe wanajua nini kilitokea. Kwa hiyo tunaomba jitokeze kwa wingi, waje watusapoti ili tuweze kufanya vizuri zaidi.
Sasa ni muda wa maswali, lakini tuanze na hili coach. Ni mechi mbili mfululizo uwanja wa nyumbani mmepoteza. Pengine tutegemee kuona mechi ya namna gani hapo kesho?
Tumecheza mechi ya kwanza na Mashujaa, ya pili tumecheza na Pamba, tukatoka tumeenda kucheza na Namungo. Sasa labda hiyo mechi ya pili uniambie ni mechi gani ambayo
Kupoteza mechi ya mwisho uliopoteza na Pamba.
naona kidogo amechanganyikiwa, umeona? Kikubwa tulipoteza mchezo hapa na Pamba, tukaenda na Namungo tumesare. Juzi ilikuwa tucheze na Simba, lakini bahati mbaya hatukucheza kutokana na nani tuliopata. Kwa hiyo mimi nafikiri tuongelee mchezo huu unaokuja. Tunacheza na Tanzania Prison, tunaijua ni timu ya namna gani, sio timu mbaya. Unajua wengi hasa nyinyi waandishi, umeona? Wewe umekuja swali hapa, sasa ndio ulikuwa unawaza mchezo labda wa Singida na Yanga uje uulize swali hapa. Na ndio maana umejichanganya. Umeona? Kwa sababu unauliza kitu ambacho ukijui. Unaona? Sasa uwe makini. Wewe watu wengi wanakusikiliza, jamii inakusikiliza, watoto wanakusikiliza, wakubwa, watu wazima. Unaona? Kwa hiyo unapouliza swali na swali nalo liendane na nani. Sasa unauliza swali ambalo haliko kabisa kimsingi hapa. Unaona? Kwa hiyo yote kwa yote sisi kesho tuna mchezo mgumu na Prison, na tunajua utakuwa mchezo wa aina gani, kwa sababu tunajua wenzetu ndio wametoka kupoteza mechi mbili mfululizo. Labda mwalimu swali lilikuwa lako, kwa hiyo kawai kaniwahi mimi. Hawezi tena kukuuliza. Kwa hiyo yote kwa yote nafikiri kesho kama kapteni alivyosema, mashabiki waje kwa wingi, tuje tuone, itakuwa burudani nzuri kati ya Tanzania Prison na Dodoma Jiji nafikiri, kwa sababu nao wana mwalimu mzuri, timu iko vizuri. Kupoteza mchezo ni matokeo tu, unaweza ukacheza nyumbani, ugenini, sasa hivi kote kote unapata nini? Matokeo. Kwa hiyo nafikiri kesho utakuwa mchezo mzuri na wana Dodoma waje kwa wingi.
Swali lingine?
Naitwa Victor Simon kutoka AFM. Coach, poleni sana kwa yale yaliyotokea. Coach, mchezo uliopita dhidi ya Namungo ukiwa away imecheza vizuri sana licha ya kile ambacho kilitokea. Kwenye mchezo wa kesho, kuna wachezaji wako wote ambao unaweza ukawakosa kulingana na mazingira yaliyotokea ile ajali? Kuna wengine unaweza ukawakosa kulingana na hayo mazingira?
Yeah, nafikiri wachezaji walioumia, tulifika hapa juzi, tulikuwa wachezaji nafikiri 13, 13, 14 ndio tunaofanya mazoezi. Kwa hiyo wachezaji wengi tu walikuwa wapo nje. Sasa kwa sababu ndio lazima tucheze mchezo, haina jinsi. Wachezaji wanatakiwa wacheze 11 au wangapi wakibaki nje nafikiri watakuwa substitute. Lakini wachezaji waliumia kwa sababu wale wengi walishonwa. Sasa majeraha kushonwa kwa siku hizi nafikiri hata wiki bado hatujafikisha, kwa hiyo bado hawajapona wengi. Kwa hiyo nafikiri lakini tutacheza mchezo, mashabiki wala wasio na wasiwasi kwa hilo, waje tu kwa wingi. Mimi kama mwalimu nimelibeba, hao 14 watacheza na inshallah Mungu atasaidia tutapata ushindi.
Kuna swali lingine? Hakuna eh? Sawa.
Basi tunashukuru coach.
Na hivi swali lako la kwanza.
Sasa mbona wewe hamjamuuliza?
Ah, muuliza.